Wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kama kuna neno zaidi ya shukrani tungetoa ambalo linazidi hilo, lakini kwa kuwa kwa mimi sina wataalamu wako, naomba tuseme tu asante sana na Mwenyezi Mungu ambariki sana Mheshimiwa Rais wetu. Ni rais ambaye anathamini sana watu wa aina zote, hususan wanyonge. Si jambo la kawaida na si jambo rahisi kutoa umeme kwa gharama zote kuja kwa wakulima wadogo wadogo, si jambo rahisi, lakini yeye kwa sababu anathamini sana wanyonge, hilo limewezekana na zaidi ya hayo. Na nikisema hapa nianze kusema na kutaja ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kweli jua litatua na litatoka jengine. Kwa naomba tu niseme nawashukuru sana viongozi wetu hao, na sisi tunafuata nyayo zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunazindua umeme unaokwenda mashambani, lakini kwa kuwa nipo Kangagani na hakuna kijiji cha jimbo la Kojani ambalo hatujaweka alama, naomba uniruhusu niseme miradi michache tu ambayo tumeitekeleza Kangagani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara tu baada ya kurudi kula kiapo cha utii cha ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Kojani, tulijenga vyumba vinne, yani madarasa manne na ofisi, na tukaweka furniture zote.
Mama, kumbe ni ya kushika kumbe.
Tuliporudi mara nyingine tukahamia sekondari. Wananchi na washukuru kwa nguvu zao, walijenga boma, sisi tukaezeka, tukafanya finishing na tukaweka computer room pamoja na kompyuta zenyewe, sio room tu. Kangagani oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa naongea Kangagani tu, lakini wakati tunaomba ridhaa ya wananchi, niliwaomba mambo matatu. Niliwaomba wananchi wenzangu, naomba mniamini, nitajiaminisha. Niliomba jambo la pili, naomba mnitume niwatumikie. Niliomba jambo la tatu, nawaomba mnikopeshe, nitawalipa. Nadhani wenyewe ni mashahidi. Nilipokuja pale katika harakati za kampeni, kama unataka kupiga simu lazima upande juu ya nyumba utafute mwarobaini uwe juu. Niliwaahidi mtakaponichagua tutajenga mnara wa kisasa na tutaweka mtandao katika kila pembe ya kijiji cha Kangagani na Kojani kwa jumla. Nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi, mnara unaonekana ule pale. Kama hilo halitoshi, nikaambiwa kuna vijana wanavua sehemu mbalimbali. Kwa bahati mbaya waliazima chombo fiber zile. Bahati mbaya mmiliki alienda kukichukua chombo chake kile na zana zote, kwa sababu tu vijana hao waliamua kumsapoti Chande na Chama cha Mapinduzi. Ilikuwa cha karuma tatu, sisi tumewapa vijana hao boats yenye ukubwa wa taruma 8, mashine ndani na mitego na fish finders. Vijana hao wanavua hapa na nje ya hapa, wanasafiri kwenda Tanzania bara na maeneo mengine. Vijana mpo? Tuliofanya hapa ni mengi na tunaendelea kufanya yote. Katika yote tuna mradi wa umwagiliaji. Nadhani mashahidi magari hapo bwawa ambalo tumeshazungusha fence, tumeshaanza kujenga mnara na mipira ya kusambaza maji iko njiani inakuja. Lakini yote katika yote, umeme huu tunaozindua leo, wote nyinyi ni mashahidi, mmewasikia ndugu zangu wazeko walivyozungumza. Kwanza niwashukuru sana kwamba wamezungumza uhalisia. Hongereni sana, nawashukuru sana ndugu zangu wazeko. Mheshimiwa mgeni rasmi, ilikuwa si papato ndogo umeme ule kwenda kule. Tulifika mahali mpaka mimi na ndugu zangu Ndugu yangu meneja, tunafika mahali mpaka hatuelewani vizuri tukipigiana simu kwa sababu tu ya umeme huu hapa. Tukazungumza na jiji, nguzo hazipatikani. Tukaungana na ZECO, nguzo hizo zimetoka bara zikaja Zanzibar. Hongereni sana wana ZECO kwa kazi kubwa mlioifanya. Na hapa hatujasimama, walioyasema wa ZECO wenyewe sitaki niarudie, ni mengi ambayo tumeshirikiana nao, lakini nawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Kangagani na vitongoji vyake kwa kuridhia kupita umeme ule kwenye mashamba yao bila kujali kwamba iko minazi yao inazaa tena vya kutosha na miembe yao na miti mingine ya thamani. Walisema sisi tuko tayari umeme huo ufike bila kikwazo chochote. Tunawashukuru sana wananchi. Na mimi leo mgeni rasmi, kama itakuruhusu ratiba na ridhaa ya mkuu wa mkoa, maanake nimekaribishwa hapa, nisije nikamalizia maneno sana. Kama utaridhia, ninazo zaidi ya milioni 15 kuwapa wananchi hao kifuta jasho. Sitoweza kuwalipa, hatutowalipa kwa thamani walioitoa, ujasiri wao, uzalendo wao na ubinadamu wao, lakini tutafuta machozi kwa wale ambao wameathirika sana kwenye miti yao ambayo imeondolewa, na tutakabidhi leo leo. Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo. Sisi sio watu wa stori. Uzuri wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi sio wasemaji, wao ni watekelezaji. Mwangalieni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulimwengu mzima leo. Kangagani oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikiwa nyumbani muda nipeni hasa na mimi nijiachie. Niko nyumbani, ati nyumbani oye! Sasa baba zangu wale wa Kitumbini, mama zangu wa Kitumbini wanatamani kusikia aliyoyafanya kijana wao, lakini sawa, tunasema hayawi hayawi, leo yamekuwa. Tunawashukuru sana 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 viongozi wote Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Waziri Kaduara, Mheshimiwa Naibu Waziri, tulishirikiana vya kutosha katika harakati za kusogeza umeme huu kwa wakulima. Lakini namshukuru sana sana mkurugenzi mkuu wa ZECO, lakini meneja ZECO Pemba, ndugu yangu Mohamed, nakushukuru sana kwa mashirikiano makubwa aliyofanya. Na ametangaza bonus hapa, ndugu yangu mkurugenzi mkuu ZECO ametangaza bonus kwa wale ambao wamefanya vizuri, vijana wetu waliotandika huo umeme. Mimi natoa surprise, sisemi, nina surprise yao. Manake Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hao walifanya kazi usiku na mchana, jua mvua, wakishirikiana na wananchi wenzangu wa Kangagani. Basi hiyo bonus sitaki niijue hapa, tutanong'ona, lakini bonus yako ipo na mimi surprise yangu itaendelea kuwepo. Kangagani oye! Najua muda hautoshi, lakini wananchi wangu endeleeni kuchapa kazi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mbunge wako pamoja nanyi, na hii iliyopo sasa ni rasharasha tu, mvua bado. Mgeni rasmi oye! Mkuu wa mkoa oye!